Ikiwa ni siku ya Ijumaa ya Furahi Day ya Agosti 15, ni tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hii imekuja ama ni siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana na mashabiki wengi wa Yanga Sports Club, hasa kutoka hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na mashabiki wa Yanga Sports Club katika mikoa yote, lakini pia na katika nchi mbalimbali, lakini hasa zaidi ni katika nchi ya kule Rwanda, mji wake mkuu ukiwa ni Kigali. Ni katika mechi ambayo iliweza kutangazwa mara baada ya timu kutoka kule Kigali, Rwanda, Rayon Sport FC kuweza kualika Yanga Sports Club katika tamasha lao pia la Rayon Day, ambapo walikuwa wanatambulisha jezi katika siku ya leo. Lakini baada ya muda mrefu, lakini pia historia ama kwa taarifa kwa ufupi ni kwamba Young Africans waliweza kupewa mialiko mbalimbali kwenda kucheza katika ligi ama tournament ama mashindano mbalimbali katika kuelekea ufunguzi wa msimu mpya katika ligi mbalimbali hapa Afrika Mashariki, lakini wakaweza kuwakubalia Rayon Sport kutoka kule Kigali, Rwanda, kutokana na ujirani ambao wamekuwa nao Tanzania na nchi ya Rwanda. Hivyo leo inakwenda kupigika mechi aina yake, bonge la mechi. Ni mechi kati ya wenyeji Rayon Sport FC wakiweza kuwakaribisha mabingwa watetezi Yanga Sports Club mara tano mfululizo katika ile ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, na wanakaribishwa ama mechi hii inakwenda kuchezeka majira saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Tanzania. Ni tarehe 15 leo siku ya Ijumaa katika uwanja wa Amahoro kule Kigali Stadium Rwanda, ambapo pia leo kikosi tayari kimekwisha kuwasili katika uwanja wa Amahoro Stadium kwa ajili ya kuweza kukagua uwanja, lakini pia na kuweza kufanya mazoezi mengine madogo madogo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezeka majira ya saa 1 kamili usiku. Kwenye picha ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaingia uwanjani ama wamewasili tayari sasa hivi katika uwanja wa Amahoro Stadium Kigali, Rwanda, kwa ajili ya mchezo huo wa kirafiki International Friendly Match. Ni kati ya wenyeji Rayon Sport FC kutoka kule Kigali, Rwanda dhidi ya mabingwa tetezi Yanga Sports Club wa ligi kuu soka Tanzania bara ni NBC Premier League. Ni pia shauku kubwa kwa mashabiki wa Yanga Sports Club ni kuona wachezaji wao wapya ambao wameweza kusajiliwa, wengi wakitamani kumuona Doumbia, lakini pia mwingine akitamani akisema kwamba anatamani kumuona Musa Bala Conte na wengineo wengi. Lakini yote kwa yote tunakwenda kushuhudia mechi aina yake hapo majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Afrika Mashariki, Tanzania. Lakini nikusihi tu kama na mara kwanza kujiunga na sisi mwanafamilia ni Niyako TV, endelea kubaki hapa, lakini pia usiache kubonyeza neno la subscribe, lakini pia usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata notifications zetu kila tunapoposti taarifa zetu zote za kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini hasa kubwa zaidi ni katika mechi kubwa, mechi aina yake, mechi ya kirafiki ni kati ya wenyeji Rayon Sport FC kutoka Kigali, Rwanda dhidi ya Yanga Sports Club kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Tanzania. Na pia leo Young Africans wameweza kuzindua tawi lingine jipya huko Kigali, Rwanda. Hivyo je, ni nani anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Amahoro Stadium Kigali, Rwanda majira ya saa 1 kamili usiku? Je, ni wenyeji Rayon Sport FC ama ni Yanga Sports Club? Nasema dakika 90 ndizo ambazo tukamua kutoa matokeo katika mchezo huu wa leo wa kirafiki International Friendly Match majira ya saa 1 kamili usiku. Endelea kubaki hapa hapa ndani ya Niyako TV. Pia unaweza kutufollow kule Instagram pamoja na TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia usisite kunifollow mimi kule Instagram. Kwenye Instagram yangu nenda kule napatikana jina moja la official Motra Msemaji. Hizi ni update za Niyako TV kuelekea mchezo wa kirafiki kati ya Rayon Sport dhidi ya Yanga Sports Club majira saa 1 kamili usiku kwa saa za hapa Afrika Mashariki, ama kwa huku Tanzania ni katika uwanja wa Amahoro Stadium Kigali, Rwanda. Endelea kubaki hapa ndani ya Niyako TV.